Kila mtu kwenye simu yake ana hiyo namba, ikimpigia tu kama alikuwa mbele za watu, basi watoka pembeni ndipo anaipokea. Na hata kama ataipokea hapo hapo, basi sauti huwa anahakikisha inakuwa sauti ya chini, ile ile ya chini kabisa. Ni kama mimi mwanangu Hassani. Mwanangu Hassani mimi akinipigia simu, yaani cha kwanza utasikia we Matako uko wapi? Oya. Alafu stori zake anazozileta ni stori za ajabu, yani haziingilia. Sawa tu ni mwanangu namvumiliaga tu. Sasa kuna hiyo siku mwanangu Hassani alinicheki. Oya mwanangu uko wapi? Naambia nipo ghetto. Mimi sio ghetto, alikuwa amekuja Maza na mzee kunisalimia, ilikuwa chuo. Basi tukawa tunapiga story mle ndani. Hassani huko nje sasa kawa ndo anafika, anaimba ile nyimbo lake. Nina hamu ya kuto. Niliona aibu. Sasa kutoka nje nikaogopa. Mimi nikajua hapa ni mtu linapita tu, Hassani atajiongeza atapita tu. Oya, Hassani anaingia ndani na leo nyimbo anaimba. Nina hamu. Mzee Hassani ameingia ndani hivi, mzee akaniangalia. Aliniangalia. Yaani niliona aibu. Nikasema kuwa na marafiki kama hawa ni hasara kwa kweli.